Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia, unakimbia, ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Nikasema mos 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 mos, utafika tu. Jameni, tufanye shughuli hii muhimu kwa taifa, shughuli ambayo itatusaidia.
Wengine wanauliza, Uhuru, wewe unakuja kufungua miradi wakati unaenda nyumbani, oh ni kura unataka wewe kura dramu hoya nie. Lakini mimi naamini vile tulifundishwa na wazee wetu, mtu anafanya kazi mpaka dakika ya mwisho, ama inaendaje? Unafanya kazi mpaka dakika ya mwisho, sio hakuna mambo ya kusema ati hakuna kazi. Sasa tumetimiza, na sasa kwa sababu hakuna kazi mpya tunaweza kuanza, si tuanze kufungua zile tumemaliza, eh? Na ni zingine nyingi ambayo hatutaweza kufika, lakini zile tutaweza, wale wengine watakuja kuzigamba nazo, ati wana na niende ciakite wagambe nazo. Me, I don't have a problem, kwa sababu project hiyo za Uhuru ni za wananchi, si ni za wananchi, si ni za wananchi. Yule atafungua sawa. Mimi naamini kiongozi ukifanya mema, malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kingine mtu anatarajia, eh? Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kuna mambo ingine, hakuna story ingine. Kwa hivyo yale tutaweza tukiwa katika harakati za kuambia wananchi kwa heri na kuambia wananchi asante kwa kura zao, asante kwa muda wamenipatia, tutafungua mbali mbali huko na huko na huko na huko zile tutaweza, si ndio? Icio ingĩ tũmatigĩre arĩa magoka. Ona inyuĩ mwemenyerere mũtigatũrehere mĩitũ. Ui! Ui, mwimenyererei. Eh? Mwimenyererei maya Ngai. Mwimenyererei. Mwimenyererei tondu mutikwenda niĩ ndikenda kũigua mũkĩrĩra mwĩ kĩoro atĩ nĩ gwathũkire. Eh? Kana nĩ atĩa? Kũrĩ andũ me ng'ano cia marimũ ciĩ cama ta ũkĩ, no warĩa nĩ thumu ũkĩrĩte wa nyoka. Eh? No ciugo we mũraigua? Nĩ mũraigua? Na mũno makĩria inyuĩ njeci anake maya Ngai. Inyuĩ atĩrĩrĩ, rwĩ bũrũri ũyũ nĩ inyuĩ mũratigĩrwo nĩguo mwĩyũrie kana mũratigĩrwo bũrũri wa wheelbarrow kana mũratigĩrwo bũrũri wa gũthomithia ciana iria mũrathiĩ gũciara nĩguo. Na angĩkorwo mũkwenda gũtuĩka gũtindĩkaga wheelbarrow, tindĩkai nĩguo mũrenda, nĩguo mũrenda. Tũrenda ihoto iria igũhota gũtũma tũgĩe na wĩra ũgũkũria bũrũri, ũrĩa ũgũkũria bũrũri. Na ti niĩ ndoigire, nĩ Gĩkũyũ kĩoigire. Gĩkũyũ kĩoigire atĩrĩrĩ, kaba mũthuri wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ handũ ha kĩ? Niĩ ti niĩ ndoigire ũguo, nĩ Gĩkũyũ woigire. Nĩguo? Kana nĩ atĩa? Kana nĩ atĩa? Tondũ kũrĩ amwe ma mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matũraga tiga irumi, handũ ha tũteithanie wĩra, handũ ha tũnyitanĩre twake bũrũri, handũ ha tũnyitanĩre tũrehe thayũ. Makoiga gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo, gũtirĩ ĩno rĩ nĩyo ĩyakĩte, nĩyo ĩyakĩte, tondũ mũkĩragwo gũtirĩ wĩra mũrute. Barabara iria twakĩte gũkũ gwitũ rĩ, nĩcio ciĩyakĩte? Eh? Nĩcio ciĩyakĩte? Thitima twanakinyia kũndũ gũtarĩ andũ mararaga, mũndũ akĩyũragia thitima ĩgoka rĩrĩ, Na nĩ nginyu rĩ, nĩcio ciĩyakia, nĩcio ciĩyakia. No bado kwĩ mũndũ ũkũrũgama harĩa akwĩre ũcio ahana, ũcio ahana, ũcio ahana, thũrai ũcio, menai ũcio, ũcio nyũkwa ahana ũguo, ũyũ ũngĩ ithe ahana ũũ. Karĩ nyũkwa wa mũndũ mwathuraga kana mwethe? Nĩngwaria ũguo tondũ na niĩ nĩ ndakaraga no ndirĩ na marakara niĩ. Ndũĩ mũndũ wa kũinũka ndakoragwo na marakara. No nginya mwĩcirie mũno. No nginya tũhũthĩre hakiri. Nĩguo? No nginya tũhũthĩre hakiri tũtigaite tũkĩonoria maya Ngai. Mumenisikia nyinyi kwanza, nyinyi vijana mumenisikia? Nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Ndũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tũgũtũrania na inyuĩ gũkũ. Gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Nĩguo? Tũgũtũrania na inyuĩ o gũkũ, matũtigaite tũgĩka atĩa? Tũkĩonoria. Tũtigaite tũkĩonoria. Tũrenda kuona maũndũ maitũ magĩthiĩ na mbere. Ndĩreraga andũ mũthenya ũngĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ waiga twĩ ndũgũ na tũratwarithania hamwe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũbinge maũndũ marĩa mangĩteithia andũ? Mwokire haha mũkĩrwo BBI atĩ nĩ Uhuru enda kwĩyongerera mĩaka, ĩtiguo mwerirwo? No nga ndahenania. Ndũĩ thĩna wanyu nĩ ũndũ mũrakira tondũ mũreciria ndiũĩ ũrĩa mweragwo. Ĩ tiguo mweragwo? Thikũ ciakwa igĩrĩ tũtiracitara na thikũ, tũtiracitara na wiki, tũracitara na thi. Nĩguo mbeca iria twageragia kũmũhoera nĩgetha tũtuĩkage atĩ ciringi yaiganĩra o mũndũ o mũndũ handũ ya gũtuĩka atĩ ciringi ĩragaywo kũringana na mũgũnda waku rĩ, nĩgetha ciana ici citũ ciĩ gũkũ gwitũ rĩ cikahotaga gũthoma rĩ, na nĩgetha ikahotaga kuona mũndũ oe haha guoko wanaheo basarĩ ĩkĩrĩte ciringi 2,000 oe ũmwe. Nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ ciana bũrũri wa Kenya iraheo basarĩ ya ngiri mĩrongo igana. Haha harĩ mũndũ ũkinyĩtie igĩrĩ. Ona angĩ nĩ 1,000. Nĩguo rĩu tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ndĩgĩgatuĩtie nĩgetha tũkorwo na usawa rĩ, kĩu kĩarĩ gĩa kũndeithia niĩ ũrĩkĩtie gũthomithia ciana ciake, niĩ ndathiĩ ritaya ngarore tũcũcũ. Nĩguo kana nĩ kĩndũ kĩngĩateithia mwanake wĩ haha ĩ, ũrĩa ũrathomithia mwana mũthenya wa ũmũthĩ, no wa gũteithĩka. Nĩguo mũgĩũka mũkĩrwo atĩ nĩ Uhuru niĩ githĩ ndiakwĩra nĩ kũinũka ndĩrainũka. Tũkiuga atĩrĩrĩ, tuongererwo itĩ cia mbunge, nĩguo nĩgetha itĩ iringane na ũingĩ wa andũ, gũtigatuĩke kũrĩ mũjumbe ũratongoria andũ 500,000 na mũjumbe ũngĩ ũratongoria andũ 20,000, nĩguo na aragaya mbeca ta ũrĩa ũngĩ. Tukiuga hau nĩ hagĩe na kĩhoto, na nĩgetha cira wa mbunge ũgĩcirwo na mbeca cia bũrũri ikĩgaywo rĩ, tũkahotaga kũgaya kĩnjĩra ya sawa. Nĩguo mũgĩũka haha mũkĩrwo nĩ Uhuru, nĩgetha mũmene Uhuru, nĩguo atĩ mũmene Uhuru atĩ he kĩndũ arecarĩria. Niĩ githĩ ndiamwĩra nĩ thikũ ndĩratara. Niĩ ona mũgĩũka kũrĩa ndathire nĩ nguo ndĩrabanga. Nĩguo thĩna watigwo naũ, thĩna watigwo naũ. Nĩguo mũkĩragwo atĩ na rĩrĩa twamũcayagĩra mũkerwo mũtũmene, nĩguo mũkerwo regai ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ mahacera nĩ tũramũrehera kĩ, wĩyũrie kĩu gĩa kũheo. Nĩguo na kũu atiga ya kũheo, mũndũ aingĩra nyũmba ĩyo karitho mũrĩmũcaragia handũ ha wĩinũke na kĩrĩa ũmeretie ũkoiga kĩrĩa ũkareherwo. Gatiga mũkona mũka nĩguo ndĩraiga mũka tũgacera tũgatigĩceraga gũkũ njũke nyone kana mĩtĩ nĩ yakũrire ndamu-inĩ, mũnjĩrage Ngai nĩ gwathũkire.
Rĩu tũgwĩka atĩa? Niĩ ndĩrĩmwĩra niĩ ngũkĩte kuona mĩtĩ. Niĩ ndirĩ na ũhoro, niĩ mũtiganai nani. Ne? Nĩ tũraiguithania? Na maũndũ macio mothe mahutanagia na mũndũ mũingĩ na maũndũ marĩa mahutanagia na mũingĩ rĩ, ĩ nĩgetha mũmenye niĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩe mũthuri ũcio na nĩkĩo ndĩramũnyita mbaru. Ndĩramũnyita mbaru tondũ rĩrĩa ndaikarire thĩ nake na tũkĩaria icio rĩ, we nĩanjĩrire hauma nĩ kĩhoto. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ meke atĩa? Nĩ tũthondeke hau nĩgetha andũ meke atĩa? Rĩu ona angĩkorwo nĩwe niĩ rĩ, ũkũnyita ũcio ũretĩkania nawe maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondekwo, kana ũgwĩtĩkania na ũngĩ wathiĩ kũhenia andũ atĩ nĩ niĩ ndĩreyendera. Niĩ ndĩ na Raila na nĩwe ngũrũgamĩrĩra na mũmũthure na mwarega kũmũthura ndamwĩra tondũ no ndĩrĩceraga gũkũ nĩguo no nĩ twaiguithania hau. Reke nyone na moko arĩa maiga nĩ twaiguithania hau. Nĩ twaiguithania hau. Rekei ndĩmwĩre nĩguo na manyitane hau na njamba ĩngĩ tondũ njamba ti arũme aiki nĩguo ti arũme aiki. Ĩĩ, kũrĩ arũme mĩkora mĩitũ nĩguo, na nĩ kũrĩ atumia njamba, na Martha nĩ mũtumia njamba, nĩ mũtumia ũkũrũgamĩra haki ya bũrũri ũyũ. Manyitanĩre hamwe matwarithie bũrũri ũyũ na mbere nĩguo, nĩguo manyitanĩre hamwe matwarithie bũrũri na mbere, matigatũcokie na thutha. Mũnyitane na mĩitũ ĩrĩtaraga moja yako ĩgacoke rũrĩmĩ moja yangu, na tondũ nĩ aingĩ mĩkora raini ĩyo yothe rĩ, nusu kwa huyu na hiyo nusu ingine pelekea wananchi. Ũguo nĩguo mũrĩtũraga. Na nĩ ndarĩkia cira wakwa na ndirĩ na ũngĩ. Mũrathimwo na Ngai amũteithie na mwĩke kĩhoto kĩrĩa mũkahota kũrũgamĩrĩra thikũ cigatũra.
Ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu. Lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu. Lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Kwa sababu kama sio hiyo shida, Kama sio hiyo shida, hii factory leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Kama ingekuwa na watu waaminifu, kama ingekuwa na watu ambao wako na nia ya kusaidia mkulima wa miwa, kama ingekuwa na watu ambao wako na nia ya kuinua maisha ya wananchi wa Bungoma, alright? Wengine wamekuwa mawaziri kutoka wakati enzi za Moi. Yeah? Kuna kitu ilifanyika hapa. Kuna kitu ilifanyika hapa. Sasa wakati wametulia namna hiyo, sasa ndio watakuja kufanya. Sasa ndio wameona huruma kwa wananchi wa Bungoma.
Nawaambia na nawaambia kwa heshima kubwa sana. Unajua wengi wanasema hii mzee hawezi, hii mzee hawezi, hii mzee hawezi. Ni mzee amezeeka. Kwani anaenda kukimbia, anaenda marathon, ama ameenda kukalia kiti ndio atende kazi na kichwa na ubongo? Ama ni namna gani? Mimi naambianga watu, nyinyi mnasema watu kuzeeka kuzeeka. Mimi babangu alinizaa mimi akiwa na miaka kadhaa huko karibu ya wazee wengine ambao wameenda. Tunaelewana? Tunaelewana? Na bado mimi ni rais leo. Kwani alikuwa mzee ama ni nini? Kulikuwa vijana wangefanya kazi hiyo, walikuwa wapi? Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Uzee sio uzee sio nini? Haja ni mtu ambaye ako na roho ya wananchi. Haja ni mtu mtulivu. Haja ni mtu ambaye hana haja kukimbiza mapesa. Haja ni mtu ambaye hana kukimbiza bibi za wengine na mambo mengine, yeah? Si ndio hiyo? Na mtu mtulivu ambaye focus yake itakuwa kazi yake. Mtaunga mzee wetu mkono jameni. And indeed to all my fellow Kenyans, allow me to take this opportunity to salute you all and to wish every single Kenyan a happy 57th Madaraka Day, a day our founding fathers achieved the right for Kenyans to self-govern. Fellow Kenyans, I would like to end my address today by once again re-emphasizing the calling by our founding fathers that they went through the fire and yet founded a nation that we call Kenya today. Their voices are calling out to each and every one of us during this moment of uncertainty. And they are telling us to be our very best in our darkest moments, just as they were. They are telling us that they fought for the liberation war for over 40 years and it came to pass. We will fight the challenges that we are faced with today, and this too shall come to pass. Mimi sitaki niongeze zaidi, isipokuwa tena kuchukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wenzangu pahali popote mlipo, ikiwa ni Madaraka Day ya kipekee, kwa sababu leo hatusherehekei pamoja vile tumezoea. Leo vile Gavana Oparanya na naibu wa rais wamesema, tuwasherehekea kila mtu akiwa nyumbani kwake, akisikiza redio, akiangalia TV au kwa mitandao mbalimbali. Lakini hata kama hatuko pamoja kwa kiroho na fikra, tuendelee kuwa pamoja kama Wakenya. Na mimi sina shaka tutashinda na Kenya yetu itasonga mbele. Nawatakia kila mmoja wenu laheri siku hii ya Madaraka, na tukienda mbele, tumesema kuna mengine ambaye tutataja hapo baadaye, haswa kuhusu ile mikakati tutachukua siku zijazo kuhusu hii ugonjwa wa corona. Yangu ni kuwauliza wenzangu, tuendelee kuhakikisha ya kwamba tumetii zile masharti tumepatiwa na Wizara ya Afya. Tujue kwa ukweli huu ugonjwa uko nasi, uko nasi, na ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha ametenda kile awezacho yeye mwenyewe kibinafsi kuhakikisha ya kwamba pamoja tumeshinda na tumeondoa huu ugonjwa kati yetu. Nawatakia kila la heri. Nasema Mungu awabariki, Mungu aibariki taifa letu la Kenya.
Mungu aendelee kutupatia umoja na uwiano, na Mungu ailinde taifa letu. Asanteni sana. Ndugu Francis Atwoli, wa branch secretary ambao mmefika hapa siku ya leo, ma shop steward ambao mko hapa siku ya leo, viongozi wa wale ambao wanatuajiri, FKE Jacqueline Mugo, viongozi wa Wizara ya Leba, hamjambo tena. Sande njema tukiwa leo pamoja tukisherehekea siku hii ya wafanyikazi ulimwenguni. Na nianze kwa kusema ya kwamba I am really very delighted to join the workers of Kenya and indeed the world at large in marking the International Labour Day. On this day, we join workers across the globe in celebrating the dignity of labor, honoring and paying tribute to your resilience, and most importantly, recognizing your critical role in our plans to build back our country stronger and better after the COVID pandemic. Leo hii tumekaa hapa, wakati tunaongea, nikiangalia huko naona magari ikipita kule juu, barabara za anga. Hii ni kwa sababu ya kazi yenu. Hii ni kwa sababu ya ushujaa wenu. Hii ni kwa sababu ya kuamini ya kwamba nchi yenu inaweza kutimiza mengi, sio kila saa kujilaumu ama kukubali wengine anyway, wacha nisiseme hiyo, mimi nimekuja kuongea mambo mengine. Because Kenya is still a work in progress across the country. Wakenya ambao walikubali na wakasema hawatashindwa na shida, watajichukulia hatua na tukasaidiana na wao. Mambo ya kuongea matope na matusi haijengi nchi, mpende msipende, haijengi nchi. Hiyo ndio ukweli. This is testament that if we as a country focus on our capabilities over empty political promises, then the impossible is nothing. If Juakali artisans can do and form corporations that are now worth millions of shillings in less than 2 years, and those who form themselves in groups under Kazi Mtaani are able to start small businesses across the country, I believe every Kenyan can do the same if they focus on their capabilities and exploit the positive side of what is right about our country. Indeed, another uplifting example worth mentioning on the economic front has to do with the quality of our workforce. The World Bank, kwa sababu sisi, we don't like looking at statistics, we like creating statistics. Kulingana ni nani anaongea. Ukisikia huyo ni mkubwa anaongea, mnasikia hiyo ndio ukweli. But statistics from global organizations, the World Bank itself has indicated that Kenya will have the most productive workforce on the African continent by the year 2036 if we continue on our trajectory. And this excellence, as we have just heard, is not only just being felt in Kenya, but it is also being felt internationally. Today, we as Kenyans Are the third largest skilled workforce of all foreign workers in the United States of America. Kenya, nchi ndogo. That phenomena is replicated across the globe, with Kenyans driving ICT, education, healthcare, construction, tourism and hospitality, and many other sectors in countries far away from Kenya. So today, as we recognize our Kenyan workers working here locally, I also recognize and honor our Kenyan workers in the diaspora. Today, ladies and gentlemen, they are one of our biggest resources as a country. When I took the oath of office in 2013, Kenyans in the diaspora used to remit approximately 117 billion Kenya shillings back into our economy every year. Today, our Kenyan workforce working outside the borders of Kenya remit approximately 375 billion Kenya shillings each year into our country. This colossal contribution has not been created by superheroes. It has been created by ordinary Kenyans, driven by a belief in their capabilities, driven by what is right about our country. Above all, they are experiencing individual prosperity in the countries that they work, but also building a brighter future for their families back home. The second ground for positivity and belief in what is right about Kenya is that while we are faced with challenges, we have laid foundations that we require in order to overcome these challenges. In pondering these challenges, I invite you once again to view them through the lens of what is right about Kenya. There is no question, fellow Kenyans, that the cost of living throughout the globe has shot through the roof as a result, first of COVID-19, and consequently as a result of the conflict that is ongoing in the Ukraine and Russia. But we here in Kenya have taken measures that we consider sustainable. I know people would want more, but we can only do that which is sustainable, that which we can afford, to cushion the vulnerable, including workers and our farmers, especially on the cost of inputs. And today I just want to use the cost of fuel as an example. Many do not know that Kenya is one of the few countries in the world that has cushioned its population against rising prices of fuel. In fact, our fuel price of petrol, diesel, and kerosene is today amongst the lowest in our part of the continent. If we had not protected our consumers against this global increase in fuel prices, our petrol prices would have been approximately Kenya shillings today, 173 shillings per liter for petrol. But in order to cushion our people and to do so sustainably, the government has had to pay 29 shillings per liter as a subsidy in order to keep the prices at the level they are.
We have similarly subsidized diesel and kerosene. Currently, our diesel pump price is Kenya shillings 125.5 a liter. Again, the lowest price of diesel in our region, and beyond this, it is secured by a government subsidy of 40.2 shillings per liter. If it was not for the subsidy, the price of diesel would today be 165.7 shillings per liter, or 25% more than the current price. What this means is that without intervention, everything transported by diesel engines would have gone up by 25%. Na hapo nitasema, kwa sababu Madam Mugo yuko hapa, na nashukuru vile umesema ya kwamba hii ni partnership, na ni partnership ya wale ambao wanaajiri, ya wafanyikazi wetu na serikali. Lakini ni hatia kubwa sana kwa wengine kuchukua pesa, kwa sababu hii pesa ya subsidy sio pesa ya Uhuru, ni pesa ya hawa wafanyikazi ambao wametoa kwa kodi. Na ikiwa wengine wenu mtatumia hii subsidy na badala ya kupatia Wakenya mafuta mnaenda kuuza hiyo mafuta kwa bei ya juu kwa nchi ingine, tunawaona na tunawaangalia na tutawachukulia hatua, kwa sababu hii ni pesa ya Wakenya, ni kodi ya Wakenya, na hamwezi kutuambia na mtuambie hatuna mafuta kwa stesheni zetu, na tunajua hiyo mafuta mnauza kwa nchi zingine nje, mkitumia ati ndio mtengeneze faida huko badala ya kurudisha benefit kwa wananchi wa Kenya. Please tell your people it is a partnership. We must work together and we need to benefit our people through our taxes and through our sweat. Yetu siyo ya kusaidia nchi zingine, yetu ni ya kusaidia wananchi wetu. Na hiyo ni ukweli wa mambo na mtaiyaona tu. Fellow Kenyans, although the cost of living has gone up because of global reasons, we must also appreciate our local solutions and the strong foundations that we have laid. And this is what I am calling positive energy. On account of the various economic stimulus packages rolled out by administration over the last 2 years, we have helped to cushion, not resolve, to cushion, because we can only do that which we as a nation can afford. And we have helped cushion our families to cope with the challenges arising from shrinking opportunities as a result of the COVID-19 pandemic and other global issues that are well beyond our control. And indeed, I am proud to say that unlike the private sector that declared redundancies that led to retrenchments, we in the public sector maintained our workforce at pre-COVID levels. Hakuna mwalimu, hakuna mfanyikazi wa serikali, hakuna askari ambaye alifutwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Watu wetu wote waliendelea na kazi zao bila kukatwa mishahara vile ilikuwa inaendelea katika nchi zingine. Na hiyo ni ukweli wa mambo, watu wakubali wasikatae, ukweli wa mambo. Wewe ulikatwa mshahara? So in that same regard, I equally call on the private sector as key partners of the state In our journey of economic development, please, let us work in the same spirit, Madam Jane Mugo, you've just mentioned. Let us all make readjustments that will secure the elusive balance between profitability on one hand and on the other hand, sustaining the wellness of our labor force. You need them to make your profit. In lean times, let us also sacrifice a portion of our profits to keep our labor force happy. Kwa hivyo, nikija kumalizia, nataka kusema nimesikia yale ambayo yametajwa na nataka niyajibu. Mimi huandikanga kidogo kisa ingine hiyo. Na tunasema ya kwanza, ndugu Atwoli amesema ya kwamba wafanyikazi wa Kenya wangependa kuhakikishiwa ya kwamba ule mtu ambaye walichagua awe kwa board ya NSSF kusimamia haki ya wafanyikazi, kwa sababu NSSF inasimamia pesa ya wafanyikazi na haki yatuelekeza tuseme ya kwamba kama ni pesa ya wafanyikazi, wafanyikazi pia lazima wawe na jicho, wajue hiyo pesa inatumika kwa njia gani. Kwa hivyo, waziri, mimi nakuamurisha leo ya kwamba hii sikukuu ndefu ambaye Mwenyezi Mungu ametupatia ikifika Wednesday, mi nataka kuona gazette notice ikiweka huyo mtu kwa kazi. Agreed? Na hiyo ni amri, sio maombi. Yake ilikuwa maombi, yangu ni amri. Yeah. Si ni namna hiyo? Ya pili, umesema ya kwamba kwa board ya NHIF ile sheria ambayo iko imenyima wafanyikazi wa Kenya haki ya kuwa na kiti katika hiyo board. Wajumbe wako ndio hawa, nawaona na waangalia. Maina Kamanda namuona Chief Whip hapo, nawaona wengine, madam yuko hapa wa Nairobi, dada yuko pale. Hebu simameni muonekane. Haya, ongea na watu yako, hawa ndio watu yako. Sheria ni yao, wakipitisha mimi nitaweka kidole. Si namna hiyo? Kila mtu na kazi yake jameni, ama ni namna gani? Ya tatu umesema ni mambo kuhusu SRC. Atwoli my friend. Sasa mimi na ndugu Raila tulimenyana hapa, tukazunguka nchi hii, tukasema tupatieni nafasi hapa tubadilishe hii katiba, kuna vipengele ingine ambayo inasumbua Wakenya. Nyinyi wenyewe mumeangalia, sisi tumetoa jasho tukitafuta, wengine wamesema hawataki. Nyinyi mtajibu hiyo kwa uchaguzi ambaye inakuja. Hiyo ni yenu mjibu. Wale ambao wanaona mambo ni sawa, wale ambao wanaona ya kwamba tuko na katiba mzuri, lakini kuna vipengele vingine ambavyo vinatuletea shida na ni vizuri tuyaangalie. Mimi najua fikira zangu ziko wapi na vile nimejaribu, lakini kwa sababu uwezo ni wa Mwenyezi Mungu, sio wangu pekee, uwezo ni wenu nyinyi wa Kenya.
Uwezo ukaenda ukachukuliwa hapo na koti, na mimi nikasema sina vita na mtu. Mtaamua hiyo kwa mtaamua vipi jameni? Mnataka tubadilishe hii tutengeneze ama mnatakaje? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema tunataka tutengeneze na ndio haki ipatikane. Ama ni namna gani wenzangu? Tusije tuwe watu ambao ni wadanganyifu. Na wacha niwaambieni, hakuna kitu ngumu kama wakati nchi na dunia mzima iko na shida mingi mbalimbali, shida ambayo inategemea viongozi, shida ambayo ina haja na viongozi kuwa wanakaa, wanaketi, wanajadiliana kwa sababu ya vile mambo yalivyo magumu. Na mimi nawashukuru Wakenya kwa sababu mambo yamekuwa magumu, sio tu kwa nchi yetu. COVID sio Wakenya walilete, sio Wakenya walilete ugonjwa ambao umesababisha mamilioni ya watu dunia mzima kupoteza maisha yao na mamilioni wengine wengi zaidi kupoteza kazi zao. Hiyo haikuwa kwa sababu ya Uhuru ama mtu mwingine. Na wakati tumejaribu kuyawekelea na kujaribu kufanya tutafanya namna gani ndio tujiokoe, tumeanza sasa kujitokeza, tumeanza sasa kuona barabara, wengine wameanza vita ambaye sisi hata hatuelewi, ambaye imesababisha bei ya mafuta, bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda na kutuletea shida zingine. Na badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani, wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko jameni? Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi, badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu wetu wakati tunagojea mambo haya yaishe. Wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni yule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya nchi, ni shida ya ulimwengu. Tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu. Matusi ndio nawaambia. And empty promises take you nowhere. But hard work, the labor of your hands. Na hiyo ndio Mwenyezi Mungu alitufundisha, na hapo ndipo tulipo. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, recognizing because of all these challenges that we have not had a review of the minimum wage over the last 3 years, further acknowledging the increased cost of living, with inflation currently hovering between 5 and 6% annually. In that regard, and in full Appreciation of the critical contribution that our Kenyan workers have made to our economy during that very difficult time, as a caring government, we find there is a compelling case to review the minimum wages so as to cushion our workers against further erosion of their purchasing power, while also guaranteeing the competitiveness of our economy. And in that context, I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points with effect from the 1st of May 2022, yani leo. And finally, fellow Kenyans, let me take this opportunity to thank our ministry, to thank COTU and our stakeholders, and at the same time, congratulate the Honorable Gilbert Houngbo, former Prime Minister of Togo, on being elected the first African Director General of the International Labour Organization. Through our ministries of Labor, Foreign Affairs, and through our organization COTU, Kenya was at the forefront in lobbying for this appointment, and it is indeed my earnest desire that he will work towards placing our African labor movements on the global map. I wish you all, viongozi mukirudi kwa wafanyikazi wenzenu, muambie a happy Labor Day. Shukurani nyingi kwetu sisi zote, kwa wao, kwa vile wamejitolea miaka hiyo ya ugumu, na hakikisho ya kwamba tutaendelea kusaidiana pamoja kuhakikisha tumeimarisha uchumi wetu wa nchi yetu. God bless you all, na Mungu aibariki na ailinde Kenya. Asanteni sana. Since independence, we have every 5 years, without fail, reaffirmed our democratic credentials. And we have done so by returning to the people, the sovereign of our nation, for a mandate to serve. We have, in this context, put our nation on consistent and predictable journey of deepening and maturing our democracy. Tomorrow, I will emulate that honored tradition and hand over the mantle to my successor, Dr. William Samoei Ruto, and I am profoundly grateful for the honor and privilege that you bestowed upon me to serve as the fourth president of this great Republic of Kenya. In my service to you, the people of Kenya, I was supported by a cabinet, principal secretaries, holders of constitutional offices, security agencies, our ambassadors and permanent representatives in all our missions abroad, and indeed by all public servants. But most importantly, you, the people of Kenya, have walked with me each step of the way, cheering me, But also chastising me as the occasion dictated. To you all and to all those who have served with me during my tenure as president, please accept my immense and deep gratitude. So, fellow Kenyans, tomorrow's inauguration, the last step in a process of electioneering, is a moment for us to come together as one people to pursue the promise of Kenya as destined by God. This afternoon, ahead of tomorrow's inauguration, I hosted the incoming president, Dr. William Samoei Ruto, here at State House, Nairobi. As you are all aware, the transition process commenced on the 12th of August, 2022, and over the last few weeks, the doors of State House and the Office of the President have been open to the technical teams from the Office of the President-elect so as to facilitate a smooth transition and handover of power. This afternoon's meeting between the President-elect and myself is the final step in that process. Fellow Kenyans, the work of building a nation is a continuous endeavor passed from one generation to another, from one administration to the next. And this in an unbroken chain that seeks to progressively build a more united, equitable, and prosperous Kenya. On my part, as head of state and government, I hand over leadership of a nation that has undergone consequential transformation over the last decade in every aspect of our national life. With the mandate you bestowed upon me, my administration, together we have fostered an integrated devolution as a way of life in our country. We have reinforced our educational and technical excellence, and we have also successfully led the nation through the worst global health crisis in over a century. We also turned a number of challenges that we inherited and those that emerged during our tenure into areas of opportunity for a better Kenya. The baton we received from the late President Mwai Kibaki was carried through. We built on his legacy and indeed on those of the previous two administrations in every area of public life. We built on the late President Daniel Arap Moi's love for education that was further built upon as free primary education by President Mwai Kibaki, and with the mandate that you gave me, we institutionalized free secondary education, thus heralding a 100% transition from primary to secondary education. To further enhance the competitiveness of our workforce, we have placed the nation on a pathway to competency-based curriculum, which institutionalizes a system that seeks to nurture creativity and innovation in our children. Aware that insecurity can break the chain of our national development and deter the realization of the national anthem's promise of plenty within our borders, we have built on the work done and created a much improved security environment. Critically, we muted the wave of terror attacks that had placed a stranglehold on our nation, reduced crime rates, and secured significant progress in terms of illicit trade in firearms and other long-standing security challenges. We achieved this by retooling our security organs and And making them more capable to address the dynamic contemporary security challenges that Kenya faces. To realize the dream of equitable development, we have fostered and given impetus to the devolved system of governance. In line with the 2010 Constitution, we institutionalized devolution and forever changed the face of Kenya. Through devolution, government is now much closer to the people, with Kenya shillings 2.5 trillion transferred by the national government to the counties from 2013 to date. Now wananchi's needs can be heard and addressed in real time, and the funding transferred to counties can be better aligned to the priorities at the local level. With the mandate you gave us, we pursued the vision of previous administrations for greater economic integration within the East African region and led the push to admit the Democratic Republic of the Congo into the East African Community. With this singular move, the East African Community Common Market grew by 90 million people, yielding an expanding market of 300 million persons and the consequent enhanced opportunities for Kenyan enterprises. Building on the place of pride earned by our forefathers, we fortified our global footprint. Our non-permanent membership in the UN Security Council has amplified Kenya's voice on international peace and security matters. Indeed, from 2013 to date, we have had over 100 inbound and outbound state visits, hosting heads of state and government from across the world. And Kenya is now a consequential voice and an undisputed leader in continental and global issues. This has enhanced opportunities for Kenyans in both the diaspora, but also within the international civil service. As a consequence, diaspora remittance have increased tenfold over the last decade, and they now stand at an all-time high at over Kenya shillings 400 billion per annum as of 2021, surpassing some of our traditional exports as foreign exchange earner. We have also built on the aspiration of the independence generation to foster inclusivity and gender parity. We have furthered the pioneering spirit of the second administration that elevated women leadership, and in an unbroken chain built on the progress made under the third administration, and we have vastly expanded women's participation in governance and significantly increased the number of women in cabinet and in senior ranks of government, as well as our security organs. Indeed, we have built on President Mwai Kibaki's path-breaking investment in infrastructure. We hand over 11,500 kilometers of newly tarmac roads under our administration, doubling the number of kilometers constructed from the dawn of the Republic to 2013. My administration has upgraded Kenya's infrastructure in terms of roads, ports, bridges, fiber optics, power generation and transmission. And as a result, Kenya now stands out as an investment destination of choice and a continental as well as a global hub. In enhancing service delivery, with the mandate you gave us, we also transformed the way government services reach the Mwananchi.
We did this through the introduction of Huduma Centers and the e-Citizen online platform, which together have made access to public services a fast and pleasant experience and not the toll that every citizen had to endure in the past to obtain basic services. Now passport applications, birth certificates, marriage certificates, business registration, driver's licenses, and so many others can be done online from anywhere in the world. As a digital government, we successfully transitioned from analog to digital television and radio, resulting in the country today being home to 130 TV stations, up from 14 in 2013, and 204 radio stations, up from 130 in 2013. These figures do not factor the massive expansion in the digital space that has seen many hundreds of thousands of Kenyans successfully monetize various digital communication avenues. I have immeasurable pride in having the magical tag of Made in Kenya affixed to a much wider range of products, and my administration has reinvigorated domestic manufacturing and diversified our exports of finished products. From my predecessor, President Mwai Kibaki, we picked up a country that was the 12th largest economy in Africa to its current position as Africa's sixth largest economy. We have almost tripled the wealth of our nation from a GDP of 4.5 trillion in 2013 to close to 13 trillion currently. Consequently, the income per capita also rose sharply from Kenya shillings 127,065 per person in 2013 to Kenya shillings 245,045 per person in 2021. This has seen Kenya graduate from a lower middle income country, and it is notable that if we continue on this growth trajectory, what this means is that by next year, we will join the league of truly middle income countries. In another milestone, as a mark of the growth that we have experienced, our tax revenues have more than doubled from slightly above Kenya shillings 800 billion in the financial year 2012-2013 to Kenya shillings 2 trillion in the financial year 2021-2022. The dream of our forefathers was to rid the country of disease, ignorance, and hunger. And to bring the nation closer to this goal, in addition to the educational gains I highlighted earlier, we have connected more than 13 million Kenyans to clean water and registered a 400% growth in the number of Kenyans issued with NHIF cards, with 17.1 million Kenyans currently issued compared to 4.4 million issued as at April 2013. To enhance access to healthcare, we have constructed countrywide an additional 1,912 healthcare facilities across all levels of care, representing a 43% increase in the total number of public health facilities in the country. These facilities range from the recently commissioned modern state-of-the-art Level 6 Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital to health centers and dispensaries at the village level. So, fellow Kenyans, every administration has added arrows to our national quiver in energy production. When I took the oath of office in 2013, Kenya's total grid was 1,300 megawatts. This now stands at 2,700 megawatts. But even as we doubled power production, we ensured that our exploits did not break the intergenerational chain of sustainable development. Thus, 80% of the power that Kenya generates is green energy, propelling Kenya to an unenviable position as a continental leader and a pioneering global role model in the generation of green energy. To share in this plenty with all Kenyan families, we have tripled the number of households with access to electricity by connecting an extra 6.3 million households, up from 2.3 million households in 2013. So I therefore hand over in an unbroken chain a country that has connected more people to electricity, more homes to electricity than any other country in Africa over the last decade. We also heeded that intergenerational call to be conscious, to conserve our heritage and splendor so as to pass it on to future generations in as good a state as it was given to us, if not better. We have done this by leading a planting campaign where 1.34 billion trees have been planted, moving our forest cover from 6.99% in 2013 to 8.83% in 2022, and increasing our tree cover from 12.3%, thus surpassing the set constitutional threshold of 10% in a record 5 years. As a result of our conservation efforts and other legal and institutional reforms, we have also recorded the lowest levels of poaching in our nation's history, and thus registering the highest wildlife population for our Big Five and a majority of other wildlife species that share Kenya with us. So, fellow Kenyans, while we have made remarkable progress, it is also important that I note and appreciate that building a nation is a journey. There is still much more to be done to move our nation to the next level of development towards realizing our Vision 2030. And the fourth administration, which I had the privilege to lead, has built on the foundation laid on others, upon which the fifth administration can also build. So, fellow Kenyans, let me conclude by saying that to serve one's country is the greatest honor any citizen can receive. It is a sacred trust, and it has been an immense privilege that I have not taken for granted. I thank you all for the immense opportunities you have awarded me to serve in various public roles over the last 2.5 decades, which have included, amongst others, Chairman of the Kenya Tourism Board, Member of the Jomo Kenyatta University Council, Chairperson of the Disaster Emergency Response Committee, a Member of Parliament for Gatundu South, a Cabinet Minister serving in the Ministries of Local Government, the Ministry of Trade, the Ministry of Finance, the leader of the official opposition, Deputy Prime Minister, and as the President of this Republic for the last 10 years. In all the work I have done as President, and in every presidential decision I have made, and in every executive action I have taken, in every bill I have proposed and assented to, I have been guided by the dream of our forefathers, and that is the dream to eliminate poverty, ignorance, and disease, and to improve the quality of life of all Kenyans, and to create conditions for everyone to achieve their dreams. As a hallmark of our democracy, therefore, I will tomorrow, before God and you, my fellow countrymen, hand over the instruments of power to our new president at the Moi International Sports Center, Kasarani. And with that, the fourth administration will come to an end and the tenure of the fifth administration will begin. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found within our borders. I therefore wish and pray for your success, as your success will be Kenya's success. I thank you all. May God bless you, and may God bless this great Republic of Kenya. Asante sana.